Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Agri Thamani, Bi Neema Lugangila, wakati wa mafunzo maalum ya vyama vya siasa nchini yanayolenga kuvijengea uwezo vyama hivyo kutambua athari za udumavu na namna ya kukabiliana nalo.
Kuna fursa ya vyama vya siasa vyote kuiweka ajenda ya lishe bayana kwenye ilani za uchaguzi, lakini si tu hivyo, mwanasiasa yoyote kupitia chama chochote kile, basi anapokuwa anasimama majukwani ama anaongea na wapiga kura wake ama anauza sera zake, basi kati ya ajenda ambazo lazima azibebe, azipazie sauti, iwepo pia na ajenda ya lishe. Na hii unaweza mkajiuliza kwa nini ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu mtoto anapokuwa ameshadumaa, hata umpe chakula gani, hata uje ufanye nini, akishapita miaka 2 huyo ameshadumaa. Na udumavu ni kwamba akili haijakuwa kwa inavyotakiwa. Na kwa takwimu za mwaka 2018, Tanzania tuna jumla ya watoto chini ya umri wa miaka 5 milioni 9. Milioni 3 wamedumaa.
Baadhi ya wajumbe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliopata fursa hiyo hii leo wamesema kubeba ajenda ya lishe katika sera zao za vyama vya siasa kutasaidia kupambana na udumavu wa watoto.
Fulani tunajikuta kama taifa au kama nchi tuko katika hali mbaya ya kimaamuzi fulani. Kumbe inawezekana maamuzi yamefanywa kwa sababu kiongozi mhusika ambaye anapaswa kufanya maamuzi hayo alikuwa na athari ya udumavu kuanzia akiwa mtoto. Sasa sisi kwa upande wetu tunafikiri kwa nini swala haijapewa kipaumbele? Sio kwamba haijapewa kipaumbele, lakini tuna shida kwenye siasa vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi ni vile ambavyo vinaonekana. Sasa mahali fulani masuala ya lishe yamezungumzwa, lakini haijazungumzwa lishe moja kwa moja, lakini imezungumzwa kama matokeo ya kitu fulani.
Natakiwa tuelewe kwamba wanasiasa ndio viongozi na ndio wafanya maamuzi na ndio decision makers. Kwa hiyo tunavyotengeneza vizazi vya baadaye, swala zima la mlo ni swala muhimu, kwa sababu mwili wa binadamu unajengeka, akili yake inajengeka pale ambapo kipindi cha ujauzito, mimba inapotungwa, makuzi yake kabla hajazaliwa na hadi anapozaliwa. Hapa ndipo tunapotengeneza taifa la aina gani. Hivyo basi mafunzo haya, masuala ya lishe na utapiamlo yana umuhimu mkubwa sana kwa wanasiasa, kwa sababu ukiangalia duniani na ni sehemu mbalimbali, ukiacha kwamba wanasiasa wao kuwa viongozi, hata na watoto wao mara nyingi wanakuja kuwa viongozi. Kwa hiyo inakuwa ni mfumo mzuri wa kuandaa watu ambao watakuja kuwa na akili nzuri, ambao wametulia, wakuja kufanya maamuzi mazuri na stahiki kwa taifa. Kwa hiyo ni swala zuri sana kuwahusisha wanasiasa na vyama vya siasa katika mafunzo kama haya.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018, idadi ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 walikuwa milioni 9 na kati ya hao watoto milioni 3 wamedumaa. Gerard Nyangali, Kwanza TV.